Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Tifa Television, nipende tu kukumbusha kwamba kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika magrupu mbalimbali ili kila mmoja aweze kupata taarifa zetu zenye ukweli na uhakika. Na kwa siku ya leo, mtazamaji wa Tifa Television, niweze kukusogezea taarifa ambazo tunazo kwa siku hii ya leo ni pamoja na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amesema rais mtarajiwa wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ndiyo mwamba aliyeleta mafanikio makubwa ndani ya klabu hiyo kutokana na kujitoa kwake kuipambania Yanga katika kila hatua. Manara amemwagia Hersi sifa hizo wakati akiongea na waandishi wa habari katika mkutano wake ambao ameupa jina la mkutano wa kuhutubia taifa, hii ikiwa ni mara baada ya jana klabu ya Young Africans kushinda ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2021-2022. Mbali na Hersi, Manara pia amemshukuru mfadhili ama mdhamini wa klabu hiyo Ghalib Saidi Mohamed kutoka GSM kwa namna alivyojitoa katika kuisaidia klabu hiyo. Sambamba na huyo, amewapongeza wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi kwa kufanikisha kuisaidia timu hiyo kuchukua kombe la 28 ligi kuu Tanzania bara. Na kama ambavyo nakumbuka kwamba uongozi wa Yanga ulisema kuwa kuna mchezaji aliyecheza ligi ya Angola atasajiliwa na Yanga msimu huu. Sasa ni wazi kuwa klabu hiyo ya Young Africans tayari imemalizana na striker huyo anayefahamika kwa jina la Adriano Belmiro Yano anayekipiga Petro Luanda ya nchini humo. Yano Belmiro mwenye umri wa miaka 29 katika michuano ya kimataifa msimu wa 2021-2022 akiwa na Petro Luanda kwenye ligi ya mabingwa ya Afrika alicheza michezo 12 na kufanikiwa kuifungia timu hiyo mabao matatu akiwa na wastani wa kufunga kila baada ya dakika 457. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfermarkt unaodili na thamani za wachezaji unaonyesha kuwa kwa sasa Yano anatumia zaidi ya mguu wa kulia, anapatikana kwa dau la dola 325,000 ambaye ni sawa na milioni 754.6. Sasa inamaanisha ujio wa Yano atacheza nambari 9 na Fiston Mayele nambari 10. Yanga kupitia kwa msemaji wa timu hiyo Haji Sunday Manara hivi karibuni aliweka wazi timu hiyo kupitia dirisha kubwa la usajili itafanya usajili wa wachezaji wasiozidi watano na wasiopungua wanne wa kimataifa. Aidha pia aliongeza kuwa katika usajili wa wachezaji hao mmoja atacheza katika ligi ya Afrika Mashariki, mwingine ligi ya Afrika Kusini na pia yupo aliyecheza ligi ya Angola ambaye ndiye Yano. Yano Belmiro mwenye umri wa miaka 29 na urefu wa mita 1.80 kutoka katika klabu ya Petro de Luanda nchini Angola, na atajiunga na timu hiyo mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu bara na fainali ya kombe la Azam Sports maarufu kama kombe la FA. Wachezaji hao ambao wanahusishwa kusajiliwa na Yanga mpaka sasa ni Bernard Morrison aliyechezea ligi ya Afrika Mashariki, Aziz Ki kutoka ligi ya Ivory Coast, Lazarus Kambole raia wa Zambia alikuwa akikipiga Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini na Yano Belmiro kutoka timu ya Angola. Taarifa ambayo tunayo kwa siku ya leo ni mshambuliaji kutoka DR Congo na klabu ya Young Africans Fiston Kalala Mayele ameliteua bao la ushindi dhidi ya Azam FC kuwa bao bora miongoni mwa mabao aliyofunga msimu huu katika ligi kuu Tanzania bara. Mayele ametoa kauli hiyo baada ya kuiwezesha Young Africans kurejesha heshima jana Jumatano Juni ya tarehe 15 mwaka 2022 kwa kuichapa Coastal Union bao 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Akizungumza na Tifa Television mara baada ya mchezo huo, mshambuliaji huyo ambaye amesema licha ya kufikisha mabao 16 katika ligi kuu bado anaamini bao alilofunga Azam FC katika mchezo wa mzunguko wa pili alioupiga kwenye uwanja wa Azam Complex ni bao bora pekee. Katika mchezo wa jana Jumatano Juni 15 mwaka 2022, Mayele alifungia Young Africans mabao mawili huku bao lingine likifungwa na kiungo mshambuliaji kutoka DR Congo, naye si mwingine ni Chico Ushindi. Hadi sasa Mayele anaongoza orodha ya ufungaji katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa mwaka 2021-2022 akifuatiwa na George Mpole mwenye mabao 14. Na mtazamaji wa Tifa Television, kwa taarifa hii ya Yanga kuweza kumsajili mchezaji kutoka Angola Yano Belmiro inatutamatishia taarifa zetu kwa siku hii ya leo. Basi tu niweze kukukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare chaneli ya Tifa Television ili kuweza kujipatia taarifa motomoto na zenye ukweli na uhakika. Karibu sana ukiendelea kufuatilia Tifa Television.